Baada ya makubaliano ya siku ya Ijumaa baina ya mrengo wa Azimio na One Kenya, sasa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amejitosa kikamilifu kumpigia debe Raila Odinga Jumamosi akiandamana naye katika ziara ya mrengo huo eneo la West Pokot.
Fundamentals.
Kalonzo akiwasuta wana Kenya Kwanza ambao wamekuwa wakimshinikiza kujiunga na kusema kwamba kuandamana naye na Raila ni dhihirisho tosha kwamba makubaliano ya Azimio One Kenya yako imara.
Ile kujua kwanza, tumeanza mimi na ndugu Raila na wale wengine muundo mpya wa chama cha mseto ambacho chajulikana kama Azimio la Umoja One Kenya. Hebu tupige makofi kwa hiyo maneno.
Aidha, alichukua fursa hiyo kukemea tukio la hiyo jana baada ya ndege iliyombeba kinara wa ODM Raila Odinga kushambuliwa eneo la Kabarnet, kaunti ya Uasin Gishu, akisema tukio kama hilo halipaswi kushuhudiwa katika taifa letu na kuwataka Wakenya kudumisha amani.
Lakini hata hivyo ni lazima sheria ichukue mkondo wake. Hatutaki tukielekea mwezi wa 8 Wakenya wanatishana kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Sisi ni Kenya moja. Hata wao wanaojiita Kenya kwisha, wao pia ni Wakenya. Si namna hiyo? Kwa hiyo tunataka watulie, tuwashinde pole pole. Nataka niwakumbushe, mimi na ndugu Raila tukishikana hatuwezi kushindwa Kenya hii.
Raila Odinga kwa upande wake amewahimiza Wakenya kudumisha amani na kuishi kwa umoja na undugu, akisema hakuna maendeleo yoyote yanayoweza kutekelezwa iwapo taifa halina amani.
Number one, amani. Number two, amani. Number three, nini? Bila amani hakuwezi kuwa na maendeleo. Without peace there will be no development. Sawa sawa. Sasa hapa nyinyi mnakaa hapa ni wandugu. Hapa kuna Wapokot, kuna wa Marakwet, kuna Watugen, kuna Waturkana, sio? Sivyo? Si ni wandugu yote? Kuna mtu mmoja ambaye alichagua azaliwe Mpokot, hata Marakwet, hata Mturkana, hata Mtugen. Hiyo ni ajali ya Mwenyezi Mungu, sio?
Aidha, aliwaahidi wakazi wa eneo hilo maendeleo endelevu ambayo serikali yake itatekeleza katika sekta za uchumi, afya, miundo msingi bora na nyinginezo.
Tumesema hali ya matibabu wakati huu si mzuri zaidi. Tunataka kuboresha ili matibabu iwe karibu na watu na vile vile gharama iwe chini. Tunataka inaitwa kwa kimombo availability, accessibility and affordability. Sawa? Sawa sawa. Na suluhisho inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care.
Viongozi mbalimbali walioandamana naye wakiongozwa na mbunge wa Suna Magharibi Junet Mohamed wakieneza siasa za amani na upendo na kukashifu mashambulizi ya hiyo jana.
Wameona ya kwamba watashindwa, sasa wameanza kufanya fujo. Jana wameiweka maisha ya candidate yetu ya Azimio Baba hatarini.
Na watu wakome kabisa. Sisi hatutawazuia kukampeni Nairobi. Sisi hatutawazuia kukampeni Ukambani. Sisi hatutawazuia kukampeni Nyanza. Hatutawazuia kukampeni Western. Hatutawazuia kukampeni Central. Hatutawazuia kukampeni Coast Province. Lakini hata hapa Pokot msiwazuie kukampeni.
Mrengo wa Azimio One Kenya umeanza ziara yake rasmi baada ya makubaliano ya hiyo jana baada ya Kalonzo kutoonekana katika kampeni za Azimio kwa wiki kadhaa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.